Kuwapatia ardhi za kulima muhajirina. Hili watu walifahamu. Maansari walikuwa na ardhi nyingi pale Madina, wanalima na wanalima wenyewe, hawana watumishi. Walipokuja kutaka kuwagaia ardhi, mtu kama ana eka 100 anataka kuzigawa 50 ziwe za ndugu yake Muislamu muhajiri, yeye abakie na 50. Maana kugawa, maana yake tayari kitega uchumi chako ushakigawa nusu. Mtume alikataa. Hadithi mbalimbali aliwakataza, akaambia msiwape ardhi muhajirini. Hikma ziko nyingi. Wako baadhi walipewa na Mtume alikubali kupewa, lakini riwaya zinakuja kwamba hawakuwa wakilima wenyewe, kwa sababu watu wa Maka si wakulima. Unampa mtu ardhi ya kulima, yeye si mkulima, atafanya nini? Si ataiuza. Kwa hivyo lengo la kuwa na ardhi ya kulima linaondoka. Kila mmoja hapa duniani, ndugu Waislamu, ameletwa na umakini wake na umahiri wake alionao. Mtu ambaye kaumbwa kajaliwa akili ya kuwa shekhe, huwezi kazi nyingine ukampa iliyokuwa sio ile ambayo yeye kaumbiwa nayo. Mtu ambaye akili yake na umakini wake katika uchumi, utamuonea ukimpa jambo jingine ambalo sio lile ambalo amesomea au analipenda. Nakumbuka siku moja mkuu wa chuo tulipokuwa tukisoma alikuja kushtakiwa mambo mengi, masomo magumu, manhaji ngumu. Sheikh Ramadhani yupo hapo, atakuwa anakumbuka. Wanafunzi walimwambia, shekhe, masomo magumu, punguzeni mukarara, tunasoma sana. Mkutano mkubwa kuliko huu. Akasema, si nyote mliojaliwa mtakuwa mashekhe, wengine hapa kuwamo vibarua, wengine wamo wachukuzi, asioweza atoke. Kazi imekwisha. Ndio jawabu yake. Si nyote mliojaliwa kuwa nani? Mashekhe. Wale ambao wanaotaka kusoma na abaki wasome, wale ambao yamewashinda mambo atoke. Hii ni falsafa kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifanyia kazi Madina. Kakataa muhajirina wasipewe ardhi ya kulima kwa sababu sio katika umahiri wao. Umahiri wao ni biashara. Sasa umahiri wa biashara ilibidi auwekee mazingira. Kwanza akahimiza kazi, ndipo aliposema katika maneno yake maarufu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min an yakula min amali yadihi, hakulapo mmoja wenu chakula kizuri kuliko kile ambacho amekipata kutokana na chumo lake mwenyewe binafsi. Hapa Mtume rehma na amani ziwe juu yake anahimiza mtu atafute kazi, iwe itakavyokuwa kazi ile, iwe ni biashara, iwe kiwanda, iwe unatumikia, umeajiriwa, iwe kazi, muhimu uwe na chumo lako. Huu ulikuwa ni mwanzo mzuri. Ikawa sasa masahaba wameshughulika, wanaoajiriwa, wanaoingia kwenye biashara, wanaofanya kadha, wanaofanya kadha, wakulima wakaendelea kulima. Ilikuwa watu wa Madina wanachokilima hakiwatoshi wale watu wa Madina. Lakini baada ya kuhamia Mtume na kuhimiza kila ukiutoa mti, ukiukata mti, pandisha mti mwingine, ikawa sasa chakula cha watu wa Madina kinawatosha, bali chengine kikaa kinatolewa kinapelekwa nje ya Madina. Kwa hivyo ziraa, kilimo kilikuwa ni kitu cha kwanza Mtume kakihimiza na akawabakisha wenyewe watu wa Madina waendelee nacho. Lakini haikuwa inatosha, kwa sababu ukishakupata mavuno ukayauze, na soko zima la Madina limetawaliwa na Mayahudi. Kwa hivyo bei zinapangwa na Mayahudi, tunataka tununue, hatutaki, Mayahudi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuanzisha soko. Soko hili liko karibu au nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu na musalla wake. Alipoanzisha soko hili akasema Waislamu wote wafanye biashara katika soko hili bure, hakuna kodi, hakuna kodi, hakuna dhariba, hakuna kuchangia, bure. Kama ni usafi, alislamu nadhifun fatanadhafu. Kama ni mipango, pangianeni mambo yenu vizuri, lakini bure. Hali hii iliwapiga dharba Mayahudi kiasi cha kwamba wakachanganyikiwa, na ndio ikawa sababu ya kuanguka uchumi wao. Ikawa sasa Waislamu wakitoka na mazao yao wanafika Suqul Madina, soko ambalo Mtume kaliweka Suqul Batha.
Watu wa Shamu wakitoka kule, kwa sababu soko la Madina ni rahisi vitu vyao, hakuna dhariba, hakuna kodi. Kwa hivyo watu wa nje wakija Madina sasa hawaendi tena kule Bani Qainuqa na kwingine, kwa sababu kule kuna mariba, kuna ghishi. Wakija kwa watu wa Madina wanapata misingi mizuri, bidhaa nzuri, bei nzuri. Kaida ya kibiashara ya uchumi inasema kila ukiuza sana ndipo unapata faida nyingi. Kuna watu wanadhania kuuza kidogo bei kubwa ndio bora. Kwa hivyo mtu leo atakupandishia wewe umekuja mgeni kiasi gani? Kitu cha shilingi 10,000 anakuuzia 50,000. Hatakuja tena wewe kesho. Lakini ukikiuza kitu cha 10,000 kwa 10,000, kesho atakuja tena mtu ule. Hata kama unapata shilingi 2,000 katika 10,000. 2,000 ile ikidumu kila siku unauza unauza unauza, kule kudumu katika jambo lako unatengeneza jina, unatengeneza heshima katika jamii. Ndio leo nakuta kuna viwanda, kuna makampuni, majina yanakuwa ni makubwa kwa sababu wamedumu katika biashara zao, hawakutaka tamaa. Mayahudi walikuwa wanapiga. Suqul Madina ilikuja kuziba pengo hili kubwa na likafanya mapinduzi ya kiuchumi katika mji wa Madina. Na hapa tunafahamu vitu vifuatavyo. La kwanza, kwamba uchumi unahitaji nyenzo, na uchumi unahitaji vitendea kazi, na uchumi una misingi yake. Katika misingi ya uchumi ni amani, kama alivyotangulia mtu wa mada wa mwanzo. Huwezi kuwa na uchumi kwa hakuna amani. Amani ndio uchumi. Maduka hatofunguliwa kama hakuna amani. Bidhaa hazitoagizwa kutoka nje kuja ndani kama hakuna nini? Amani. Kila mfanyabiashara mwenye nacho atafukia mali yake, hawezi kuagiza bidhaa. Halikadhalika, amani ndio msingi wa maendeleo katika kila pahala. Kwa hivyo uchumi unahitaji amani. Pili, uchumi kwa Waislamu, waachie wasiokuwa Waislamu. Kwa Waislamu uchumi katika misingi yake mikubwa ni udugu baina yetu na mapenzi, kwa sababu hakuna faida ya mtu kuchuma hali ya kuwa hampendelei ndugu yake kheri. Ukiwa unawapenda Waislamu unawapendelea kheri, si Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu katika nchi moja mnoishi, ukawa unawapendelea kheri, hutoweka faida kubwa, hutofanya ghishi, hutoweka riba, hutowadhulumu watu haki zao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayatanguliza yote hapa, katanguliza amani, katanguliza udugu, katanguliza nini? Mapenzi baina ya watu. Tukiwa na mapenzi baina yetu, wenye nacho watawapa wasiokuwa nacho, patapatikana mlango mzima wa sadaka kufanya kazi. Na ndio watu wa Madina walivyokuwa wamesifiwa, walladhina tabawwa'u dara, na wale ambao wao wamejiwekea mji wao ni wa Madina, walimana, na kwamba walisilimu kabla wa muhajirina hawakufika. Yuhibbuna man hajara ilayhim min qablihim, min qabla kufanya hijra. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohamia. Leo kumetolewa mfano hapa Dar es Salaam ni jiji, lakini Dar es Salaam asilimia kubwa ni si wakazi wa Dar es Salaam, si wenyeji wa Dar es Salaam, ni wageni wa mikoa mbalimbali wanakuja kuishi hapo kwa sababu ni jiji la biashara. Kwa hivyo wenyeji, ili biashara ikue, wenyeji lazima wawapende wale ambao nani ni wageni, wawafanyie mazingira yaliyokuwa mazuri. Nchi kama ni nchi ni mwenyeji. Inaposema tunafungua biashara za kimataifa, lazima nchi kama nchi iweke misingi mizuri ya kuwapenda wale wawekezaji. Qur'an imesema yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Inapotokezea ngawira, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Bani Nadir alipata ngawira, akawapa yote takriban muhajirina. Maansari hawakusikitika kwa sababu wanajua muhajirina wametoka Maka, hawana pesa, hawana mali, bali wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, bali walikuwa wao wanatoa walichonacho hata kama wana haja nacho. Na huu ndio upeo wa mtu kumpendelea mwenzako. Wewe unachokitoa unakihitaji, lakini unampa mwenzako. Katika masahaba wanaotolewa mfano kwa jambo hili ni sahaba Abdurrahman bin Auf na yule aliopewa udugu naye Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' alikuwa ni katika matajiri wa Madina. Alimwambia ndugu yake ambaye kaekewa udugu na Abdurrahman bin Auf, Alimwambia, mimi na mali zangu, kila changu na kikata nusu, nusu yako nusu yangu, ardhi nusu yako nusu yangu, na wake nusu wangu mmoja nusu chukua tena, mchague ule mzuri wake. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu alikataa. Sio takhasusi yake kulima, yeye alikuwa mfanya biashara Maka, tajiri. Alimwambia, nionyeshe soko liko wapi hapa Madina, nikaanze kazi yangu. Akamchukua mpaka sokoni, hakumwambia nipe ardhi. Sisi hapa leo ukipewa ardhi unaona umepewa mali, utapewa ardhi huifanyi kitu, unakaa nao miaka ardhi ile huna cha kufanya, sio takhasusi yako kuimarisha ardhi, kilimo. Akamwambia nipeleke sokoni. Kwenda sokoni, kitu cha kwanza watu wa tarehe anasema alichokinunua ilikuwa ni maziwa ya mgando pamoja na samli, vitu vya duni hivyo, lakini anarudi nyumbani kisha vinunua kama ni rasilimali yake. Siku ya pili kenda akauza, kanunua kwa kiasi kadha, kama kanunua kwa shilingi 1000, siku ya pili kauza kwa 2000. Piga bei. Hakuna kiasi cha faida katika Uislamu katika vitu vya kawaida. Ni umakini wa mtu na namna lugha unaweza kuizungumza. Akauza, matokeo yake kawa tajiri. Vita vya Badr vinakuja, ambavyo ni mwaka wa pili wa Hijri, katika waliotoa mamali mingi kwa ajili ya jihadi, moja yeye. Moja katika vita anasimuliwa ametoa farasi 500. Farasi mmoja kiasi gani? Mpige hesabu, farasi mmoja kiasi gani? Uchache uchache milioni 2. Hiyo tena ndio wakutupa. Farasi 500, 500 mara milioni 2 ngapi? Alikuwa anamiliki pesa. So hizo tu, akampa na mtume pesa mkononi, dinari, akatoa na vyakula. Nani huyo? Abdurrahman bin Auf, kwa sababu alikuwa na misingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kawatilia baraka. Ndipo Mtume rehma na amani ziwe juu yake katika kuhimiza suala la biashara iliyokuwa nzuri, alipoulizwa pato gani la mtu ni zuri, akasema amalu rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Kazi nzuri ni amalu rajuli biyadihi, ile amali ambayo unaifanya kwa mkono wako na jasho lako, sio kuombaomba. Uislamu sio kuombaomba. Uislamu tumetakiwa sisi tufanye kazi. Wa kullu bai'in mabrur, na kila biashara unayoifanya ambayo itakuwa nzuri, haina ghishi ndani yake, haina riba, haina hadaa na mfano wake. Hii ni amali iliyokuwa nzuri, na ndio aliyokuwa nayo Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa tajiri kiasi cha kwamba pale Madina katika biashara zake alifikia kutoa katika vita vya Tabuk ngamia 1500. Ngamia mmoja ukimpiga hesabu ya milioni 2, 1500 takriban bilioni 1 na kitu huko. Katoa maskhara, tuchukue ya Rasulullah pesa hizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunapokuwa tunakosa mapenzi baina yetu na tunakosa huruma baina yetu, ndipo tutakuja kuwapata watu wachumi au matajiri au wafanyabiashara kubwa wanajilimbikizia wao tu zile mali, lakini matokeo yake mali zile hawanufaishi Uislamu wala Waislamu. Kwa lugha nyingine, kuna mifumo miwili katika ulimwengu wetu mikuu, mfumo wa kibepari na mfumo wa ujamaa. Hata katika uchumi, Uislamu haujaunga mkono moja katika hii mifumo miwili, bali umekaa katikati. Yako mambo yameungana mkono na mfumo wa kibepari, kwa maana biashara ni huria, fanya biashara uitakayo itakuwa halali. Huo ndo msingi, usifanye riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ghashana falaysa minna. Kaeka mipaka katika mambo haya ya dhulma ndani yake. Fanyeni biashara, msiuze mambo ya haramu, uzeni lolote la halali. Unataka kuingia katika mambo ya mitandao ya simu, ingia. Unataka kuuza kadha, uwe wakala, ingia, lakini usifanye jambo lako la haramu ndani yake. Usiwe na riba, usiwe na ghishi, usiwe na jingine lolote ndani yake la haramu. Vile vile ikachukua Uislamu mazuri au unao mazuri katika Uislamu, yale misingi ya ile misingi ya ishtiraki ya ujamaa. Ndio haya mambo ya sadaka, kwamba ukipata mpe mwenzako, usitake wewe tujiwekee majumba makubwa makubwa na mwenzako anahitaji vile vile awe nacho. Huo ndio Uislamu, ndugu Waislamu. Na namalizia maneno yangu Ni kwamba Uislamu pale Madina ulikuwa na misingi au nyenzo za kiuchumi kama hizo zitaja, ni kufanya kazi za kawaida, ziraa kwa maana ya kilimo, biashara ndio ilikuwa imetawala zaidi, kazi za mikono, ushoni, kutengeneza silaha, kutengeneza vinginevyo, na palikuwa na biashara za kutoka nje na za nje kuingia ndani, yote alikuwepo, mpaka ikafikia pahala Waislamu wakawa wao ndio wanaoitawala biashara Madina. Lakini je, suala, hawa wafanya biashara walighilibiwa na biashara zao wakawa hawana chochote katika dini zao? Qur'ani inatuambia katika Suratu Nur, ambayo ndio namalizia mazungumzo yangu, iwe ndio kioo cha wafanyabiashara, kwa sababu biashara moja faida yake unapata kwa wingi ikiwa imekukubali. Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur anasifu, anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Katika nyumba za Mwenyezi Mungu hutajwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndani yake hudhukuriwa na asubuhi na mchana. Lakini nani wanaomdhukuru Mwenyezi Mungu katika hali hizo? Wakatajwa rijalun, hao ni wanaume. Maki rajulun ni mwanamume, au sio? Na rijalun wanaume. Sasa ukitaka kujiita mwanamume wewe kama unafanya biashara, linganishe japo kidogo na masahaba. Rijalun la tulhihim, wanaume ambao masahaba hawashughuliki tijara, yani haziwahadai biashara zao, wala bai'un, wala biashara zao za kila siku, kuuza na kununua, an dhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wanafanya biashara na huku wanamtaja Mwenyezi Mungu. Wa iqami sala, na wanasali sala zao kwa sababu ndio baraka inapatikana. Wa itai zaka, na wanatoa zaka, kwa sababu zaka ni moja katika misingi mikubwa iliyowekwa katika Uislamu kwa lengo la kuondoa umaskini. Kwa hivyo walikuwa wanafanya biashara na huku wanatoa zaka kuwafariji wale waliokuwa maskini. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wao ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu siku ambayo itakuwa ni nyoyo zenye kutaharak na kubadilika. Siku ya Kiyama ni siku nzito, ndugu Waislamu. Tuwe na uchumi mzuri, lakini tufuate misingi ya Uislamu katika uchumi hiyo. Tusaidiane wenyewe kwa wenyewe, tupiane mikopo iliyokuwa haina riba, ndio Uislamu. Tusaidiane katika kupeana pesa, kuwazimana, si kwa sura nyingine yote, kwa sura ya muqaradha au alqiradh. Mtu ambaye ana uwezo wa pesa hana uwezo wa kufanya kazi, amtafute mtu wa kufanya kazi, yeye kazi yake kufanya kazi tu, akuze biashara ile, akuze mali ile, kisha watafute namna ya kugawana kama sheria ya Kiislamu ilivyoweka faida na hasara baina yao. Si kila lazima mwenye mali lazima afanye biashara. Inawezekana kuna mtu karithi kwa wazee wake mali nyingi, lakini hana uwezo wa biashara. Atatafuta Waislamu wenzake wamkuzie biashara hii. Uislamu una nyenzo nyingi katika hilo na katika upeo mzima wa kukuza biashara na masala ya uchumi kwa ujumla wake. Uchumi jamani, si biashara peke yake, viwanda, ukuaji wa kila namna ambao pesa itakuwa inapatikana na nchi ikapata kukua katika masala ya kiuchumi, yote hayo yanaingia katika uchumi. Lakini kwa vile dakika zetu tulizopewa ni mahduda, hatupaswi kuzidi sana, na najua nishazidi kidogo, basi naishia hapa, na yale ambayo pengine nitakuwa nimeyabakisha, bila shaka mashekhe wapo wataweza kuendeleza. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah. Natanguliza shukrani kwa wote walioandaa kongamano hili na kutualika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.